Bana, another time and another story kupitia YouTube ya EastAfricaRadio. Mimi hapa naitwa Shineda himself, niko na Official Sultana, ndio binti pekee leo ambaye tunachukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story. Ni msanii mpya kwenye game ya Bongo Flava na leo pia ametoka kwenye Mamamia kutambulisha ngoma yake mpya. Bana, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kupoa?
Good.
Karibu sana bana mjengo.
Asante sana.
So niambie kwanza, changamoto za muziki za watoto wa kike mpaka mnatoboa sio swala dogo. Niambie kwa wewe ipi ambayo ilikugusa zaidi?
Kwanza watoto wa kike hawaaminiki kwamba wako serious kwenye mziki. Kwa hiyo akitokea msanii wa kike anafanya mziki, yani watu wanakuangalia kwa jicho la tatu. Ushaelewa? Kwa hiyo mfano kama mimi watu mpaka kupokea ngoma zangu I say iliniwia ugumu sana. Yaani iliniwia ugumu. Kwa hiyo imebidi tu nitumie nguvu ya ziada ya kufanya mziki wangu kwa juhudi kuonyesha serious wangu. Yeah.
Tunafahamu ni mtoto wa mzee Thabiti Abdul. Ni mtoto wake wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yeah.
Wangapi kwenu?
Tupo wanne. Yeah.
Wa kwanza wewe, wa pili, wa tatu na nne ni jinsia gani, una miaka mingapi?
Kiume, wa mwisho wa kiume. Yeah.
Tatu wote wa kike.
Yeah.
Thabiti Abdul, mashallah bana mzee wangu Thabiti Abdul. Sasa lakini sijaona support ya karibu kati yako na mzee wako mzee Thabiti Abdul. Kwa nini?
Anasapoti japo anasapoti yani, lakini kwa sababu ya Bongo Flava haijui sana. Yeah, ila anasapoti.
Jibu umeona kama umetoka kwa wasiwasi japo japo
Ni kwa sababu yeye yupo kwenye tara, Bongo Flava haijui kabisa yani. Kwa hiyo support yake kwangu ni kawaida sana. Yeah.
Kwa sababu nakuuliza hivyo Sultana, story behind ambayo mimi nimesikia kwamba wewe hauko sawa na mzee wako kwa 100%, yani kama upatani naye ndio maana anaona kama support kazi zako.
Kawaida. Kawaida, ipo kawaida.
Ni kweli upo naye sawa lakini?
Kawaida, tupo kawaida. Tupo kawaida actually, yani tupo kawaida.
Unaposema upo na mzee wako kawaida una maana gani? Yaani maana ipi unasema upo kawaida na mzee wako?
Panapofaa na support, pasipofaa hivyo. Yaani sio support yake kwangu sio sana. Ni kawaida sana. Na ni sio sana mpaka nimuombe sometimes.
Ndio hicho nataka tujue kwa sababu gani yote anatokea. Sababu tunajua ni msanii, ni mtoto wake, lazima aonyeshe support. Support inasema inaanzia nyumbani.
Sijajua kwa nini yeye anakuwa yani hayuko comfortable kwenye kunisupport mimi kama watu wengine wanavyonisupport, na mara nyingi nakuwaga nategemea support kubwa sana kutoka kwake. Sasa sijajua na siwezi kuizungumzia, na ndio maana nasema kawaida kwa sababu mimi sijui the reason behind ambayo inamfanya yeye asinisupport mimi sana kama watu wengine.
Kutaka wewe ufanye mziki labda?
Alinitaka, lakini I don't know yani what's wrong with him, lakini naichukulia tu ni kawaida kwa sababu wazazi ni kawaida yani, ni mzazi, I don't know.
Bila labda kwa siku ulikosana naye labda kama amekasirika.
No. Yani no, hapana.
Omba msamaha.
Hapana, tujagombana. Sijajua tu shida ipo ipi kwake.
Kwa majibu yako na kama kuna kitu kipo na kificha Sultan.
Hamna, kawaida.
Baadhi ya mastaa kiki wakitoka kwenye muziki kuna mambo mengi, kuna kiki, kuna story, kuna nini, hasa kujihusisha sana kwenye masuala ya mahusiano ndio naona kama wanapeleka mjini. Kwako wewe iliko vipi?
Mimi siamini kiki kwanza, eti kwa sababu ni trend, kwa sababu ya kiki mambo ya mahusiano ni no. Siamini kiki. Yaani mimi naamini kwenye real. Alafu kwa upande wa mahusiano. Oh my God, mahusiano of course nipo kwenye mahusiano ndio. Yeah.
Uona miaka mingapi?
23.
Miaka 23. Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ana umri gani?
Ni kama unaweza ukacheka au ukafurahi.
Nijibu kwanza ndo nitajua. Naweza nikacheka, nikanuna, nikashangaa.
Mtu mzima kidogo, mtu mzima actually, mkubwa, yani kanizidi kidogo.
Zidi miaka mingapi? Ana umri gani?
Kitu kama 50 na huko.
Miaka 50 na?
Yeah. Yeah, 50 na huko.
Una miaka 23 na miaka 50 na?
Eh.
Kwa lugha nyepesi watu wakipita kuanzia umri wa miaka 45 mpaka 50 ndio waita wazee. Kwa hiyo ni mzee.
Yaani alivyo huwezi kujua kama ni mzee. Yaani kwa sababu anajitunza actually. Yeah.
Ndo aina ya wanaume ambao unawapenda umri huo kuanzia.
Nawapenda sana. Pia nampenda. Kwa sababu ni watu ambao tayari washamaliza ujana, wameamua kutulia. Tofauti na kudate na mvulana ambaye ana miaka 23, 22, tutasumbuana kwa sababu wote yeye atajiona kijana, mimi nitajiona kijana. Hakuna mtu ambaye atamsikiliza mwenzie. But naamua kudate na mtu ambaye yuko miaka 50 kwa sababu I know atakuwa amemaliza kila kitu na of course wanajua kutunza.
Kwa hiyo hao ukisema umekula, akuulizi umekula nini, anatuma hela ya kula.
Yeah, of course, yani yeye anajua, yani anawaza kile ambacho ukiwazi. Anajua yani huu muda huu mtu atakuwa anahitaji hela shopping maybe. Atakuwa anahitaji, unashangaa tu muamala ndui.
Yeah, of course.
Sema wazee tukaushieni bana, mnachukulia sana pisi zetu, mnazichukua sana bana. Upande wa mahusiano kama hivi, kudate na mzee haijaleta shida yote labda kwenye familia, baba na nini?
Inaleta shida kwa sababu mtu ambaye niko naye yani ameachana miaka kidogo tu na babangu. Kwa mzee wangu akawa anaona huyu yani anatuhisi hajapata ile 100% sure kwamba yes wako kwenye relationship. Yeah.
Na mjatambulishana nyumbani bado?
Bado.
Ndio huyo mpaka kwenye ndoa unatuhakikishia.
Tuombe Mungu maana lolote linaweza likatokea pia. Si unajua binadamu tunabadilika. Yeah.
Unaye kwa muda gani lakini sasa hivi?
3 years.
Miaka 3. Eh bana, hata mtoto mmoja kusingiziwa.
Sasa mtoto ni wakati mimi nafanya mziki na yeye anajua kwamba mimi nafanya mziki. Kwa amenipa muda wa kufanya mziki wangu, nikifika kwenye malengo yangu basi tutaanzisha familia.
We familia umepanga kuanzisha ukiwa na umri gani au katika muda gani sahihi ambao unahisi sasa hivi Official Sultana anahitajika kuwa na familia?
Pale ambapo malengo yangu yakishatimia tu. Mimi hata ikitokea mfano labda mwaka huu malengo yangu yametimia, nimekuwa yule ambaye Sultana ambaye lebo yangu wamefikiria kwamba yes Sultana kafika pale ambapo tuli target, basi wananiruhusu kuanzisha familia.
Kwa jinsi ambavyo nimekusikiliza kwenye majibu unaonipa, unaonekana mtu fulani ambaye una ndoto kubwa sana kwenye mziki. Umeona, hujafika bado, unatamani ufike ambapo unataka. Malengo ambayo umeyazungumzia ni yapi ambayo hata ukiyapata sasa hivi unaweza kusema yes, nao sasa ndio ni huo ndio nilikuwa najitaka niwe hapa hivi sasa nani Tana.
Kwanza mziki wangu kutambulika Tanzania na nje, lakini pia yani kutambulika zaidi jina langu na mziki wangu kufika mbali zaidi, kama wasanii wengine wanavyotambulisha mziki huko nchi za nje, na mimi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikifika tu pale ambapo ukisema Sultana kila mtu anamjua. That's what I need.